Mapema sana leo shirikisho la soka Tanzania TFF lilikuja na majibu kuhusiana na sakata la Tuisila Kisinda ambalo limekuwa gumzo hivi sasa, lakini mara baada ya majibu ya shirikisho la soka TFF, sintofahamu pia imeweza kuibuka kuhusiana na majibu haya ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusiana na wachezaji wa kigeni akiwemo pia Tuisila Kisinda ambalo limekuwa ni sakata kubwa sana kuhusiana na mchezaji huyu kutoka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Africans ambaye alisajiliwa hivi karibuni. Haji Manara ameweza kuibuka tena kuhusiana na sakata hili. Karibu sana AKO TV kwa habari mbalimbali za kimichezo, kisiasa, hali kadhalika pia kutoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje pia mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haji Manara aliweza kuibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiweza kuzungumza na kuweza kusema kwamba hata haieleweki kimejibiwa kitu gani. Hii ni kuhusiana na majibu ya shirikisho la soka Tanzania TFF na kwa nini ishu ya Yanga uharaka wa kujibu unakuwa mkubwa mno. Kanuni hizi hizi zilizombadilisha Chikwende kwa Kahata, kanuni hizi hizi zilizomhalalisha Kibu kucheza bila kupata uraia, au mnazungumzia zipi ndugu zangu? Kazi yenu ni kusaidia wachezaji wacheze mpira na sio kuwazuia, na ndio maana bila baraka zenu ITC ya Kisinda isingepatikana. Na faini ili alilipishwa nani last season tena kwa makusudi? Yanga pamoja na kuomba kucheza na mashabiki kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa hamkupeleka barua kafu. Matokeo yake klabu ikakosa mapato mengi kwenye mchezo dhidi ya Rivers ya Nigeria, na sio mapato tu, kucheza bila mashabiki nyumbani kunaweza kuchangiwa na kutolewa mapema kwenye mashindano yale. Wiki hiyo hiyo wenzetu timu pendwa walicheza na mashabiki wao. TFF kanuni kuwa favor ni kwao tu, ila kwa Yanga zinavunjwa. Mbona hamkuwahi kujibu kuhusiana na kuwanyang'anya Yanga haki ya kucheza bila mashabiki katika muktadha wa utawala bora? Kosa kubwa kama lile katika mashirikisho mengine hangebaki mtu hapo, angebaki mtu hapo. Nani aliwajibika? Hivi ile ishu ya Kahata na hii tofauti wake upo wapi katika kanuni zipi? Halafu mnaendelea kuwatumia wanaharakati wenu wale wale na kila siku kusema Yanga inachafua TFF. Kwa hiyo mlitaka tukae kimya? Nimesahau nyie ni mamlaka. Naendelea kuwakumbusha yana mwisho. Hivyo ndivyo aliweza kuzungumza Haji Manara, akiweza kucharuka na kuweza kuandika katika kurasa zake za kijamii, akiweza kuandika kuhusiana na kile ambacho kilijibiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Kanuni ndiyo ambayo inamzuia Tuisila Kisinda kuweza kucheza ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa hivi sasa. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tuandikie hapo. Hii ni AKO TV.